Okay, kumbuka leo ni siku nyingine tena na uko na mimi mtangazaji wako Cobra Kalega aka Afande Masharubu. Je, ushawahi kufuatilia Hadithi Time? Kama ndo mara yako ya kwanza, waulize wenzio, wanapata uondo sana. Jaribu kusubscribe Exodus TV Tanzania ili na wewe uweze kupata uondo huo. Hii ni hadithi ambayo inafundisha. Leo unajua nazungumzia nini? Najaribu kuzungumzia houseboy na mama mwenye nyumba. Sasa houseboy na mama mwenye nyumba, nini kimetokea? Subscribe Exodus Tanzania TV.
Mimi naitwa Irene Valence Pasopa, ni mama wa watoto wawili, ninaangalia Exodus TV. Na wewe subscribe na ubonyeze kengele. Choice for all.
Basi kama nilivyokuambia, kichwa chetu cha habari leo katika Hadithi Time ni mama mwenye nyumba na houseboy wake. Sasa nini kilitokea? Subscribe Exodus TV Tanzania ili uweze kupata uondo huu. Ni mimi mtangazaji wako Cobra Kalega aka Afande Masharubu. Story inaanza hivi. Kulikuwa na familia moja ya baba, mama na mtoto mmoja. Mtoto yule nafikiri ni wa kike. Mtoto wa kike mwenye umri wa kama miaka 4 5 hivi. Lakini katika familia ile baba kidogo, ama ile familia Mungu alijaribu kuibariki, kwa maana walikuwa at least uwezo wa kubadilisha ya mboga ama hela ya kula ipo. Kwa hiyo Mungu alijaribu kuwabariki, wakawa na nyumba yao yenye kama room 7 8 hivi. Yaani nikiunganisha sebule, jiko, bafu, nini. Kaka quarters fulani hivi kazuri. Kadogo kadogo na koa leo. Kwa kweli kanapendeza. Mule ndani hawakuwa peke yao kama nilivyokuwa nimekuambia. Baba, mama na mtoto mwenye umri wa miaka 5, 4. Pia walikuwa na house girl na walikuwa na house boy. Nikizungumzia habari ya house girl nazungumzia msichana wa kusaidia kazi wa kike. Nikizungumzia house boy nazungumzia mvulana wa kiume wa kusaidia kazi. Yale mambo yakawa yamekwenda, yamekwenda, yamekwenda. Lakini sasa kulikuwa na utaratibu mmoja ambao baba alikuwa nao pale nyumbani. Akirudi tu usiku anaingia zake ndani mida ya saa 7 labda hivi, au siku nyingine saa 5 ama saa 6, anaambia mke, kuna mpira bwana, ngoja niende zangu nikaangalie mpira. Mwanaume yule anachomoka, au sio bwana? Anaenda kucheki mpira. Na sio kwamba anaenda kuangalia labda mazingira ya kwenye mabanda video ama baa ama kwa marafiki zake, anaenda kuangalia mpira sebleni. Si nyumba nimekwambia kubwa na nishakusimulia ilivyo. Kwa anakwenda sebleni, anacheki zake soka. Siku ya kwanza kwa mke sasa ikawa imeanza kumletea shida. Hivi huyu ni kweli ama ana njia nyingine ambazo anazitumia kwa kisingizio cha kwenda kuangalia mpira? Hapo kidogo pakaanza kuleta mashaka. Lakini ile hali ikawa inaendelea, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Basi kama nilivyokuambia kwamba mama aliamua aandae mtego. Sasa unajua mtego wenyewe ulikuwaje? Hiyo siku ambayo alikuwa ameamua kuandaa mtego, yule mama hakulala, ila alijifanya yuko fofofo. Yuko na mume wake chumbani. Mume wake kama kawaida, muda umefika, pap kakurupuka. Tata katoka kaenda sebuleni. Mume katoka kaenda sebuleni. Mke katoka kaenda kwenye chumba cha mdada wa kazi. Angalia hizo picha mbili tofauti. Kwa maana ya mke kumbe alikuwa anahisi kwamba huyu bwana kwa vyovyote anatembea na mdada wa kazi. Kwa hiyo alienda moja kwa moja kwenye chumba cha msichana wa kazi kwa maana ya kufumania. Kufika kule dada hakumkuta, mume hakumkuta. Nyumba ni kuambia kubwa. Kwa hata kutoka hapa hadi ufike sebuleni kuna ka mwendo kidogo kwa kuzurura, wale ambao mnajenga mijumba kama godown. Ushanifahamu? Mke yule akaona hawa sasa hebu ngoja nijifiche kwenye hiki chumba ningoje nini kitatokea. Yule mama akavua nguo zote kama alivyozaliwa. Akaingia kwenye shuka la msichana yule wa kazi kwenye kile kitanda, akajifunika gubi gubi. Taa kazima. Mara kidogo akasikia mlango unafunguliwa. Chumba cha msichana wa kazi, akaona kibaba hiki ndo kinaingia. Cha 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 paka ndani.
Fika shangaa shuka limefunuliwa, mheshimiwa kazama. Nafikiri hapo watu wazima mnaelewa mambo yetu tena, kwancha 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 kwancha. Pale alipofika kwenye hatua ile ya shule zaidi kuweza kupata habari kubwa ile zaidi, mwanamke kaanza kupiga kelele huku kamng'ang'ania jamaa shingo. Mtego wangu nimefaulu, mtego wangu nimefaulu, nimekukamata, nimekamng'ang'ania, nakwambia ni kikili kikili, sio mchezo, kamng'ang'ania. Sasa baba yuko zake sebleni, anashtuka, mke wangu ka mtego kamng'ang'ania nani? Mbio ti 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 ti. Kufika kafungua chumba cha msichana wa kazi, kawasha taa pa. Sasa mkuta shamba boy bwana. Shamba boy kang'ang'aniwa pale. Yule mama naye ndo taa kuachwa kuangalia hivi Ngoja wacha nicheke. Unajua kuna vitu vingine hata kama utocheka kivi hivi vinanifurahisha. Kwa tutacheka pamoja. Kamkuta shamba boy katulia pale ile sehemu ya jamaa. Hemu pata huo mshangao na hiyo taharuki na hiyo hamaki ambayo inatokea sasa kwa mume na inatokea kwa mke. Pata tu hiyo taharuki. Kwa hiyo this time familia muishi kwa kuaminiana. Msije mkaandaa mitego mingine ya kipuuzi afu baadaye ikakukosti wewe mwenyewe. Na ndicho kilichotokea kwa huyu mama. Kumbe hata yule mdada wa kazi alimchukua akamfungia chooni. Piga huko chooni akamwambia usitoke, utalala humo humo. Pindi anaandaa ule mtego wake. Ili akijua kwamba mume wake kwamba labda anaenda kwa yule msichana maskini wa Mungu. Kumbe shamba boy ndo alikuwa anapiga nyatu nyatu. Nyinyi wengine watu wazima nyatu nyatu mnazijua zile taa ndani. Maana maamuzi alichukua mwanaume ni ya kwenda kuendelea kuangalia mpira. Akaangalia mpira wake. Unajua wala yaani huyu analazimisha kuuza sura. Kwa sababu nimekuja kitaani kwao, yaani anapita. Alafu ndo mtoto wa mwenye eneo za unafanyaje? Mimi tulie tu. Basi akaenda sebleni, akaangalia mpira wake, mpira mpaka ulivyoisha, akanyanyuka sasa kurudi chumbani. Kilichoendelea hapo kwa kweli mimi sijui. Kilichotokea hapo sijui. Ila endelea kusubscribe Exodus TV Tanzania. Huenda nikakupatia majibu. Maana na mimi naenda kusubscribe ili nipate story mwendelezo mzima Exodus TV, nini kiliendelea juu ya mama mwenye nyumba na houseboy. Je, mume yule alichukua hatua gani? Charles, we are together. At this time,